Na mtazamaji, hapo awali niliweza kukuambia nitakwambia ni kwa nini Bi Kanze Dena hayuko nami siku hii ya leo. Itakumbuka kwamba Ijumaa iliyopita aliweza kumpoteza babake, na kwa hivyo ibada ya marehemu Harry Kitao Stephens ambaye ni babake mtangazaji wa runinga ya Citizen Bi Kanze Dena ilifanyika hii leo katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi. Mzee Harry amemwacha mjane Zainab Kiwasi na watoto watatu, kifungua mimba akiwa mtangazaji Kanze Dena, dadake Elsie Hemsi Stephens na kaka yao Frank Meliso Stephens. Mzee Harry atakumbukwa kama mzee aliyependa familia yake na pia mchapakazi, mbali na kusaidia vijana wengi eneo la Kibra hapa jijini Nairobi. Wiki hii Rais Uhuru Kenyatta kupitia vyombo vya habari alituma risala zake za rambirambi kwa mwanahabari Kanze Dena. Na kutoka shirika la Royal Media Services tunaitakia familia ya Kanze faraja, subra na imani. Baba Kanze atapumzishwa katika maziara ya Lang'ata hapo kesho saa 6 kamili.
Christ, who is alive, and where you have the cause that you're thinking that it might be lost on. As we live right now, my brothers and sisters, as I say, as much as we are, the greatest opportunity that we need to save as a believer, God, on the deathbed, he said, in this world, we are all. Joy just together the family is that as Harry said,
Naam, ama kwa hakika mtazamaji, ni uchungu sana unapompoteza mzazi. Tunasema pole sana kwa Kanze na familia. Tunawatakia subra na imani za nafsi wakati huu mgumu, na kwa wale ambao mtaweza kujitokeza, basi tukutane hapo kesho katika maziara ya Lang'ata ambapo tutaweza kumpa mkono wa buriani Baba Kanze.